Kwamba ni saa 7:30 katika saa za Afrika Mashariki, lakini leo hii niko hapa maeneo ya Bwegere. Nimekuja huku kama kuja kuchukua taarifa ndogo ndogo za hapa na pale, lakini jumbe zaidi ya kwamba tuko hapa kwa sababu ya kueneza injili ya Bwana, kwa sababu hatujaja kimakosa, bali tumekuja kwa sababu ya kujenga ufalme wa Mungu. Tunaujengaje? Tupo tumekutana na mwimbaji binafsi wa nyimbo za injili anaitwa Kwa Kweli. Yamkini umeweza kumwona katika matamasha mbalimbali, lakini pia umeweza kumwona akihudhuria katika makanisa mbalimbali, lakini pia huenda unamfahamu hata vile ushawahi kumuona na kuweza kumpa mkono. Lakini leo nami nimepata kibali Vincent Y Mtwe jijini Dar es Salaam kuonana na mwimbaji huyu maarufu wa nyimbo za injili. Nini ambacho anakwenda kuzungumza kwa sasa, tumsikilize. Bwana Yesu asifiwe mtumishi.
Amina sana, amina.
Za uzima mtumishi.
Amina, amina, amina.
Bwana, mimi nafahamu kama wewe ni mwimbaji binafsi wa nyimbo za injili na kwa majina unafahamika kwamba ni Kwa Kweli. Nini maana ya Kwa Kweli?
Maana kwa kweli jinsi ninavyosimama kwenye maelfu ya watu na kutujuzi tena. Ninavyosimama kwenye maelfu ya watu na kutujuzi.
Okay, sawa sawa.
Hey.
Yamkini mtazamaji wangu anapoweza kuangalia nazidi kufurahi kwa sababu tunajua tuko katika kipindi ambacho tunataka kujua nini ambacho huduma hii ambayo tunaenda naye kwa sasa. Sawa, umesema kwamba unajiita Kwa Kweli kwa sababu unaposimama katika maelfu ya watu unasema kweli. Je, unawaambia nini Watanzania katika siku ya leo?
Yaani nawaambia jamani, mkiwa huko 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 huko, naomba njooni kote katika dunia ya pili huku tunakuwa tunawafurahisha watu. Mimi ni mchekeshaji, ni comedian, ni mtu ambaye nimefunzwa na Bwana. Kwa hiyo naombeni sana kwa ambao mnanitazama kwa muda huu, naombeni sana jamani, mjeni kwa Mungu. Ushauri wangu naombeni sana jamani, tuokoke.
Sawa, una muda gani kumtumikia Mungu katika uimbaji wako?
Mimi na muda niseme kwa kweli na muda mrefu na kama miaka 10.
Una miaka 10. Ndani ya miaka 10 ni nini ambacho umejivunia au unajivunia unaweza kuambia Watanzania wakapata kuelewa kwamba ndani ya miaka 17 ni nini ambacho umejivunia juu ya uimbaji wako au juu ya huduma yako unayomtumikia Mungu katika roho na kweli?
Najivunia mpaka sasa hivi shetani bado hajaniingilia akanipongonyoa akanitoa katika huduma yangu ninayomtumikia Bwana. Ninachojivunia. Alafu nyumbani huko, nyumbani kwa mama, najivunia mama haumwi. Alafu nyumbani huko nimejenga kibanda.
Kidogo umewapoteza Watanzania wanaoweza kukutazama kwa sasa. Umesema kupongonyoa, bado kidogo lugha imekuwa ni ngumu kwa Watanzania, wangependa kufahamu kwamba kuponyongola ni nini.
Kupongonyoka maanake kupongonyoka, niseme katika kupongonyoka ni mtu ambaye unatekwa na shetani.